Na polisi eneo la Norkopir katika mji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wanachunguza tukio ambapo mwanaume mwenye umri wa makamo aliuawa jana usiku katika hali ya kutatanisha na mwili wake kutupwa kando ya barabara. Inadaiwa kuwa mauaji haya yalitokea mita chache tu nje ya polisi ama katika kituo cha polisi ambacho kwa muda sasa hakina askari.
Afisa wa usalama wakiendelea kutegua kitendawili cha mauaji cha watu wanne huko Kitengela. Eneo hilo limejipata tena kwenye vyombo vya habari baada ya mwili wa mwanaume kutupwa kando ya barabara katika kijiji cha Norkopir. Wakazi wenye hamaki mapema leo asubuhi waliamkia mwili wa Daniel Njuguna ambaye wanadai aliuawa kinyama jana usiku nyakati za kafyu na watu wasiojulikana. Babake marehemu George Mingi alipokea habari kutoka kwa majirani.
Barabara kama ninamjua. Sasa mi kuja kuona nikaona ni yeye. Sasa mi nikupendua nikaona ni yeye, basi hakuna lingine.
Wakazi wanasema maji yamezidi unga, kwani wanahofia huenda watu wakahama Kitengela kufuatia visa vya mauaji vya mara kwa mara.
Kusema ukweli wa Mungu, juzi tena mwingine ndio ule hii pale tena tukazikiwa mtu miezi 2. Sasa mnataka mtuambie tutaenda wapi?
Haya, police post iko hapa. They are doing nothing. A time when commander came, alisema kuwa kutakuwa na polisi. Polisi wakakuja, wanaappear once wanaenda. Wanaappear once wanaenda. Yesterday they were there. Today someone has been killed in cold blood, but they are not appearing here. So what are we going to do?
Ni wiki moja tu iliyopita ambapo NTV iliakisi taarifa kuhusu vituo vya polisi ambavyo havikuwa na maafisa, na sasa wakazi wanataka vituo hivyo vitumike kwa ajili ya kuimarisha usalama na kuzima uhalifu.